Bana, kwenye usiku wa tuzo za filamu kupitia Azam TV tuko na mmoja kati ya brothers ambao ameinspire vijana wengi sana kwenye industry ya muziki. Huyu jamaa anaitwa Baraka the Prince. My brother, vipi?
Oi, kama kama.
By the way, you look so good.
Thank you man. Shukran.
Kama kaa.
Haina noma.
Mara nyingi ukitokeaga somewhere ikiwa kwenye event au out of event, dress code na nini, kila kitu unakuwaga umezingatia. Wewe sio mtu wa kusema kwamba nimevalishwa na mtu fulani. So baadhi ya watu kama mimi huwaga tunajiuliza, Baraka huwaga kuna ana stylish ambaye huwaga anamvalisha au ni yeye mwenyewe tu anavyoamua kutoka ndo anatoka?
Sometimes nakuwa najistyle mwenyewe, sometimes nakuwa na stylist. Kama hii. Hii ikatengeneza, kuna mwanangu anaitwa Prince Golden yupo nini Tabata nini pale Kinyerezi, ndo kanitengenezea, lakini material ametoka kwa Jacqueline Wolper.
Okay.
Material kwa Jacqueline Wolper, lakini kashona mwanangu anaitwa, ndo ka design hii suit, anaitwa Prince Golden. Yeah.
Baraka hupendi kutokea kwenye events nyingi. Wewe sio mtu hivyo. Na sijazoea kumwona Baraka akiwa sio kwenye birthday party ya fulani, sijui ya msanii gani Baraka ametokea. Tunakuona hapa kwenye usiku wa tuzo za filamu kupitia Azam TV. Labda kitu gani ambacho kimekuwa inspired mpaka wewe umefika hapa?
Nimepata hiyo mwaliko wa kuweza kuperform, wamenihitaji kuperform kwenye usiku kwa sababu nilijua kwanza nime appreciate sana kwa sababu ni usiku mkubwa sana. Unajua tasnia ya Bongo Movie imekuwa ni tasnia kubwa sana tena hususan kwenye Bongo Movie sasa hivi tumekuwa ni wakubwa, yani all over the Africa movie zetu zinaangaliwa sasa hivi, tuko hadi kwenye ma Netflix manini. Kwa hiyo nilipopata invitation ya kuweza kuperform hapa, niona kwanza ni heshima ameweza kunipa ukizingatia na wimbo mpya sija perform popote. Na pia ni muda mrefu sana mimi sijaonekana kwenye matamasha au kwenye performance kama hizi. Kwa hiyo nikaona ni opportunity mimi ku meet na mashabiki zangu, na pia ni advantage nyingine ya mashabiki zangu kuniona tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana. Wewe mzushe.
By the way, Baraka hupendi kuonekana kwenye matamasha mengi sana, hatuja kuona. Ni kwa muda mrefu sana. Ni watu wanashindwa ku afford kiasi ambacho unataka.
Yeah, sometimes wanakuwa wanashindwa kwa hiyo nini price yangu, na muda mwingine tunakuta ratiba zinaingiliana, mimi na majukumu mengine mengi sana ya kimaisha. Kwa hiyo unakuta wewe unapata show lakini mambo mengine huko yamekubana, kwa hiyo unashindwa kuvibalance vyote kwa wakati mmoja. Huwezi kula hela ya promoter afu upo labda Nairobi unafanya kazi zako zingine, au hapo tupo London unafanya kazi zingine, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mara kwa mara tunakuwa tunapishana kama hivyo, muda mwingine tunashindana bei, au mara nyingi pia nakuwa sipo, unakuta mtu anakucheki, mna price mnafika kabisa kiwango kizuri, lakini ndo nakuwa niko out of Dar es Salaam, niko out of Tanzania. Oh, yeah.
Sawa. Baraka, nikireview kama miezi 5 nyuma kupitia ukurasa wako wa Instagram, nadhani ni nyuma kidogo. Wewe ni mmoja kati ya watu uliowahi kuandika hutaki kuhusishwa kabisa kwenye mambo ya tuzo. Wakutoe kwa sababu unaona mifumo ambayo inatumika kwenye utoaji wa tuzo sio rasmi. Leo tunakuona kwenye tuzo za filamu. Tukutegemea tena kukuona labda kwenye tuzo za TMA kama zamani ambavyo ulikuwa unaingizwa kwenye categories.
Mimi ni best musician, sinaeleweka. Yeah, kwa hiyo kama wakinihitaji TMA kwenye kufanya performance, kutoa burudani kama hivyo walivyonihitaji Bongo Movie, yeah, mimi nitashiriki tu, lakini kwenye swala la kushiriki kwenye categories mimi nishaomba sitaki kushiriki. Mimi sitaki, sioni sababu ya kushindanisha muziki wangu na watu. Sababu hizi vitu sometimes vina destroy sana mind ya watu, zinatoa watu kwenye focus. Kwa hiyo tuzo ni muhimu, lakini mimi sana kwangu mimi sijaiweka sana kipaumbele. Kwamba lazima tuzo au lazima nipate awards ndio career yangu iendelee. Kwa hiyo ndio maana sana sija focus. Kwa hiyo ikitokea nawekwa nitashiriki, ikitokea pia sipo sio kitu inaweza nisumbua kichwa changu. Kwa sababu najua ubora wa kazi ninaoifanya, ni mashabiki wangu wale tuzo tosha, ni mashabiki zangu tu kupenda muziki wangu. Kwangu naona ni bonge moja la awards. Kwa hiyo sijakataa kushiriki, lakini siwezi pia kuforce kushiriki kama watu hawajakuhitaji kushiriki.
Yeah.
Unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Labda kuna shida gani ambayo inakwamisha wewe kutokuachia ngoma kwa wakati? Kama zamani miaka 2016 ulikuwa unaachia ngoma zinaenda viral, kama ile ngoma Nikuvumilie, ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli. Lakini sasa hivi uachiaji wa ngoma imekuwa kwako kidogo kama kuna gap kubwa sana. Kuna shida gani bro?
Hamna shida, ni maamuzi tu. Majukumu ni mengi, alafu pia mimi muziki wangu na sustain hata miaka 20 bro. Sasa nakwambia sasa hivi ukiingia Spotify huko kama kwenye hizo digital platforms zingine siwezi, imeingia tena on trend huko. Siachane nayo juzi juzi tu hapa imeingia kwenye top music, zile nyimbo zinazo trend duniani, nimeupload upya imerudi tena ku trend upya. Kwa hiyo bro, natakiwa ujue kwamba muziki wangu mimi hata kama nimefanya miaka 7 nyuma, watu wanausikiliza hadi leo. Si watu wanatoa nyimbo zao leo, lakini wanashindana na nyimbo zangu za miaka 8 nyuma, miaka 10 nyuma. Kwa hiyo sina haja sana ya kutoa nyimbo kama chizi kila wakati kila mara, nitawa destroy mashabiki zangu. Na mimi naamini sana muziki tunawekeza, unaweka hela, unaweka akili. Sasa sometimes akili nayo inachoka kusema kila dakika unatoa, ndio inafika hatua hadi unaanza kutoa nyimbo hazina maana, content hakuna, creativity, melody zero. Kwa sababu unakuwa ni mtu unatoa tu ili wewe upate chochote kitu. Hauangalii vision yako na muziki wako utaishi miaka mingapi na utanunuliwa miaka mingapi.
Sawa, Baraka, naomba tumalizie na hii hapa.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapigwa sana vita. Watu wengi wanajua una talent. Kuna baadhi ya wasanii huwaga tukikaa nao wanapiga story wenyewe tu, wanasema Baraka, kuna baadhi ya media zimeambiwa kabisa na mabosi zisicheze nyimbo zako kwa sababu ya una respect mbovu na nini.
Sawa tu.
Unahisi hiyo hapo kuna namna yote ina destroy muziki wako?
Wewe unaonaje?
Mimi naona by the way you good.
Sasa yeah, mbona tuko hapa tunafanya show kubwa kama hii kweli. Kwa hiyo yani wao sio miungu wala wao sio Mungu, yani ni watu wa kawaida tu kama sisi. Na sometimes sisi ndo mabosi wenyewe bro. Yeah, for the vision sisi ndo mabosi. Hao ni wafanyakazi wetu tu, yani watu wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi siwezi kujali sana eti mtu asipopiga nyimbo yangu au akipiga, kwa sababu wewe media ni ya kwako, umeweka wewe hela yako, wewe ndo una own your media, wewe ndo unajua gharama ulizotumia, so wewe ndo una hiyo priority ya kuweza kuzuia hichi kisifanyike na hichi kifanyike.
Fanyika.
So ukiona Baraka deserve kupigwa kwenye media yako, mimi kwangu sawa tu, kwa sababu uichukui talent yangu wala ama unachonipunguzia. Mashabiki zangu mimi tayari wapo na wanaongezeka kiasi kwa watoto wakizaliwa, baba zao wanawasikilizisha nyimbo zangu kwao, wana enjoy muziki. Kwa hiyo tayari mimi na empire yangu, yani mimi hata media yote isiponipiga, yani it's okay, yani mimi I don't care, mimi sijali kuhusu media. Kwanza niachana na mambo ya media long time, yani muda mrefu sana tangu nimejua hiyo michezo inafanyika fanyika. Nisema mimi nitatoa muziki wangu. Mara huyu jamaa kauliza kwa nini natoa muziki wa kujisikia.
Yeah.
Ni wewe najisikia sana kwa sababu nataka nikitoa hakuna ambaye ananisaidia wala hakuna yoyote ambaye ananisaidia isipokuwepo yeye, isipokuwa ni power yangu tu mwenyewe na push mashabiki zangu wanaopenda muziki wangu wanasikiliza na tunaendelea kuwepo, and still bado tupo nao na tuna live, tunaendesha Range Rover huko nje, maisha yanaendelea bro.
Support inakuwa ndogo. Yeah.
Yeah man.
Sasa juzi kuna sehemu ulikuwepo, kuna clip yako ilitembea sana.
Tuchache.
Ulikuwa kwenye interview, katikati ya interview ukauliza swali ambalo lilikudisappoint. Baada ya kudisappoint ukaondoka. It was bad kwa watu ambao walitazama ile clip na maneno yalizidi kuwa mengi sana. Baraka kazidi. This is too much. Baraka, kwa nini unafanya hivi?
Na wewe nitatoka kwenye interview yako. Change the question. Sasa vitu vimepita vya nini? Ongelea muziki goodbye, leo tuna event ya Bongo Movie au sio bwana? Eh. Hivyo ndio vitu vya kuongea. Unaongea hata vitu vimepita vya nini sasa hivi?
Hatuoni kolabo kwenye ngoma zako. Kolabo kwako hazionekani kabisa. Inakuwaje hii?
Si mpaka ujue collaboration inatakiwa combination between ya mtu na mtu. Mimi ukiona nimemshirikisha mtu kama mimi nimeona ana deserve kukaa kwenye huo muziki. Ndio maana ukiangalia nyimbo yangu na Ruby mliipenda kweli, si ndio? Ukiangalia wimbo wangu na Madii watu waliupenda kweli, na ukiangalia hata Madii wimbo wangu na Joh Makini pia ulipendwa kwa sababu chemistry na combination kuanzia instrument, lyrics, idea vina match. Kwa hiyo waga namshirikisha mtu unapofeel na muhitaji na ataongeza kitu kwenye muziki wako. Pia collaboration